Bana, tunafahamu ya kwamba siku ya jana ya Oktoba 29, 2021 ni siku ambayo msanii Ali Kiba ambaye ni king wa muziki Bongo Flava kutokea hapa nchini Tanzania aliachia video ya ngoma namba 9 kutokea kwenye albamu yake mpya ya Only One King ambayo humo ndani imekusanya track list 16. Naizungumzia moja album ambayo mpaka muda huu inafanya poa ile kinoma noma kwenye platform mbalimbali za kuuza muziki duniani. Kwa mfano tu pale Boomplay imeshatengeneza streams zaidi ya milioni 13 ndani ya wiki tatu, lakini pia tukienda pale Audiomack imeshatengeneza streams zaidi ya milioni 8.9 katika mtandao wa Audiomack ndani ya wiki tatu. Hapo hatujazungumzia streams ambazo ngoma zote zimepata kupitia mtandao wa YouTube, lakini pia Spotify, Apple Music na kwenye platform zinginezo. So nazungumzia moja album ambayo kiukweli imekuwa na mapokezi makubwa sana, hata kama ukimsikiliza mtu mzima Alikiba kupitia interview ambazo this time amekuwa akizifanya katika media tour yake, of course amekuwa akiweka wazi ya kwamba anamshukuru Mungu kwa mapokezi makubwa ambayo hii album ya Only One King imeyapata. Lakini pia story positive kwa wale mashabiki wote wa mtu mzima Ali Kiba kutokea kwenye kiwanda cha muziki huu wa Bongo Flava hapa nchini Tanzania ni kwamba msanii Mr Eazi kutokea pale Lagos nchini Nigeria, ambaye makazi yake anaishi pale nchini Ghana, ni miongoni mwa watu ambao wametokea kuikubali video ya ngoma ya Bwana Mdogo featuring Patoranking kutokea pale Lagos nchini Nigeria. Naizungumzia track namba 9 kutokea kwenye album ya Only One King ya mtu mzima Ali Kiba. So Bwana Mdogo ni miongoni mwa ngoma ambayo kiukweli imemvutia sana msanii Mr Eazi kutokea pale Lagos nchini Nigeria. So Mr Eazi kupitia akaunti yake ya Twitter, of course ameshare linki ya ngoma ya mtu mzima Ali Kiba na kuwataka mashabiki zake waende wakaitazame video ngoma hiyo kupitia kwenye YouTube channel ya mtu mzima Ali Kiba. Kwa wale ambao mfahamu ni kwamba msanii Mr Eazi of course mwanzoni mwa mwaka huu wa 2021 aliingia studio na mtu mzima Ali Kiba, ilikuwa pale nchini Ghana ambapo wawili hao walikutana, na ilikuwa kipindi ambapo Ali alikuwa ametoka pale Lagos nchini Nigeria na akasafiri pale nchini Ghana ambapo huko alikutana na msanii Mr Eazi na wakaingia studio kwenda kufanya ngoma. Mimi binafsi nitarajia kwamba huenda ngoma hiyo ingetokea kwenye albamu yake mpya ya Only One King, lakini kwa bahati mbaya ngoma hiyo haijasikika. So huenda anytime tukapata ngoma mpya ya Ali Kiba featuring Mr Eazi ama Mr Eazi featuring Ali Kiba. So Mr Eazi ni miongoni mwa mtu ambaye ametokea kuipa shavu ngoma hii ya Bwana Mdogo ya mtu mzima Ali Kiba featuring Patoranking kutokea pale Lagos nchini Nigeria. Lakini pia story positive tena kwa mashabiki wa mtu mzima Alikiba ni kwamba Alikiba kupitia interview ambayo ameifanya siku ya juzi kupitia XXL ya Clouds Media Group ameweka wazi ya kwamba tayari ana albamu nyingine tena ya nne ambayo imekamilika na huenda anytime albamu hiyo ikatoka. So tarajia kupokea albamu nyingine mpya ambapo itakuwa ni albamu ya nne kwa msanii Ali Kiba, kwa sababu tayari albamu mbili zilikuwa zimekamilika na akaamua kuachia hii ya kwanza ambayo ni Only One King, na ipo albamu nyingine ambayo Ali anakilia kwamba tayari imekamilika. Hebu kwanza msikilize hapa Alikiba akisisitiza na kuweka wazi kuhusu ujio wa albamu yake ya nne baada ya hii ya Only One King, kisha utadondosha maoni yako hapa chini, amini comment yako katika sehemu ya comment section, na jina langu naitwa Christy Boy underscore TZ. Bana, see you next time.
Yani Afrika kwa pamoja, au sio? Tunawaona huku ndani, lakini hamna rapper hata moja kutoka Bongo.
Bongo.
Sababu ilikuwa ni nini?
Kwa bahati mbaya nilikuwa nimefanya nao collab tayari, rappers na nini, na tayari nilikuwa nimesha dedicate timu yangu ya Kings Music kuwakilisha Watanzania, lakini vile vile time ilikuwa chache sana. Nilipata tabu kuchagua nyimbo za kuweka katika album ili kubalance, kwa sababu tayari mpaka sasa hivi na album mbili ambazo na album tatu kiujumla, lakini ya nne iko tayari Kati ya hii hapa kuna nyimbo nimezichuja, nimeacha kwenye album inayofuata nyingine kwa sababu nyimbo zilikuwa nyingi.
Oh. Okay. Oh.
Kwa Watanzania wapo. Kwa hivyo katika kule kuchagua kule, kwa bahati mbaya nikasema Watanzania wajae katika album inayofuata. Yeah.
Sawa, ni mipango tu, si ndio?
Okay.
Noma kabisa. Bana mi
Niteke uwe na mimi.
Hata kwenye album hii hata majina ya kike hamna.
bwana
Uwe na
Sioni hata jina la kike kwenye hiyo.
hata watoto wa kike umeona?
Nimefanya lakini ngoma album na featurings nyingi sana katika kwa wasanii wa Tanzania.
Yeah.
Wasanii wa kike wa Tanzania.
No, sio wa kike.
Sawa nini sioni na kuna hiyo inakuja pia majina hayaonekani.
Nini sasa unaita racist hapo, unaita ubaguzi.
Why? Ndio, no, nasema
Mambo ya ajenda.
Hapo ni wewe ndo
hayaonekane.
Mambo ya ajenda.
unaleta, sababu yeye ndo hawaoni.
Kwa sababu gani analeta hizo mambo nionekane mimi mbaguzi hapa.
Umeelewa?
Gender issue.
Why yani, kwa nini?
Kwa jinsi Watanzania wasanii wa kike walivyokuwa wachache,
Yeah.
tunahitaji wasanii wa kike waongezeke sasa hivi. Kwa sababu unajua wanawake wana mambo mengi. Kama mimi nikimhitaji msanii sasa hivi, kwa bahati mbaya wakati narekodi album Nandy alikuwa NIGERIA, alikuwa na mishemishe zake. Ningependa nifanye na Nandy katika album yangu, lakini ilishindikana kwa sababu sikupata hiyo time. Mambo yalikuwa ni mengi kwa kweli.
Okay.
Anakuja lini kulonji huku au vipi Dodoma kuja lini kulonji huku
Kuja huku.
Baba,
design hizo.
mimi huko nakuja kuwaletea burudani tu. Nilicho plan ni kwamba kwenda kufanya album tour mikoa yote, umeelewa bwana? Haswa haswa nataka kufanya mbugani,
Eh?
Whoa.
video ya utu ile, utu ule utu kabisa ule. Nataka nikaifanyie mbugani. Kwa hivyo namuomba sana Mheshimiwa Waziri asikie kilio changu. Hadharani.
Ombi lako.
Hadharani, hadharani. Alafu vile vile mimi sio mnyama. Sina jina hata la mnyama. Wala sitaki mambo ya wanyama. Ila mimi naishi nao. Mara nyingi nakwenda kuwaona.
Wanyama au
Umeelewa bwana? Kwa sababu napenda hivi vitu. Umeelewa?
Sawa.
Yaani na enjoy.
Mnyama gani your favorite?
Ha?
Mnyama gani your favorite? Yani can't wait kumuona ukienda mbugani.
Simba, mimi favorite wangu Simba.
Bwana we.
Sana.
We, nice.
kwa nini?
Mchezea masharubu.
Bana, Mchomvu alikuwa anauliza swali la alikuwa anasema swala la extra unibash kwa 2020.
Alafu hivi sorry, hivi sio kuona tembo akitembea? Mwangalie kwa nyuma.
Bwana.
Kama kavaa katekei. Trust me, hebu muangalie.
Kwa hiyo unataka kuniambia ni mnyama ambaye au unaitaka kumtazama?
Yaani na enjoy sana yani kwenda mbugani, eh? Yaani kiukweli na enjoy sana kwenda mbugani. Yaani naomba Mheshimiwa Waziri ajue kabisa mimi nahitaji ubalozi.
Yes, ni baadhi ya wanyama.
Yaani kilazima.
We.
Hiyo ishapita bana.
Kama mbuga au sio? Kwa hiyo unategemea kufanya video ya utu labda Serengeti hivi.
Napenda kufanya hivyo, nataka nikawafanyie kwa sababu naona utu imewashika kila mtu.
Nice. Oh yeah?
Mami hajaanza tu kuimba kwa feeling hapa, ni siri yake. Lakini kiukweli utu kila mtu akiimba ni unamuona kabisa huyu kweli kapatikana.
It's a jam, yes, jam.
Okay, tumepata mshindi wa mchongo pesa. Adam, utarejea na swali lako la extra unibash, lakini naomba.